Very happy to be here. Thank you that you invited us, and all the best to the university, and I'm looking very forward to our cooperation.
Okay, thank you very much too.
Thank you.
You are welcoming anytime here at Zanzibar University. Yeah, we welcome you.
Thank you so much.
And we wish you a safe journey to your country, Switzerland.
Asante sana.
Tukiwa katika tamati ya mkutano huu baina ya Zanzibar University na BERN University of Applied Science kutoka Switzerland, yapi zaidi tunatarajia kuyapata katika mwisho wa mkutano huu?
Naitwa Dr. Seif Said Halfan, Dean of Faculty of Health and Allied Science. Leo tuko hapa kama ni mwisho wa shughuli yetu ambayo tumeianza wiki nzima hii. Tulikuwa tuna wageni wetu kutoka BERN University na leo ndio tumemaliza wiki yetu nzima kwa kuhitimisha kwa mambo mbalimbali ikiwemo kuzungumzia masuala ambayo tumekusudia kushirikiana, na kwa kweli tunaweza tukasema kwa hali moja au nyingine kwamba yale matarajio yetu kwa asilimia kubwa tumeweza kuyafikia, na pia tunategemea mambo mengi zaidi yanakuja kutokana na huu ushirikiano wetu. Tumemaliza vizuri na wageni wetu tayari wameondoka. Kwa sasa tunasubiri tuone sasa jinsi gani taasisi zetu mbili hizi zitaweza kushirikiana kwa ajili ya matunda ya baadaye.
Yes, we had a week now, a very nice, very fruitful and very impressive week here at Zanzibar University. We had an exchange. We visited also public health care. We visited hospitals and also the psychiatry here in Zanzibar, in Stone Town. It was very impressive to see how this public health system is working, and also meet some of the students who were students here at Zanzibar University, and to see how they develop and how they perform their job. I really liked the exchange also with the staff here, with the professors of Zanzibar University. We had good and deep discussions about different things like how could we exchange students, how could we organize staff exchange, but also about research and developing nursing here in Zanzibar, and also how we can have exchange from BERN University of Applied Science with our students, with the students here, maybe online discussions or maybe also symposium and so on. So I'm very happy about the week and everything we did. I'm very happy about the experiences, and I go home with a lot of very great moments I will remember in Switzerland. And also we agreed on the further next steps. So we will meet virtually, we will exchange further on, and especially also we will think about how to develop from the bachelor's program to the master's program here in Zanzibar University. So I'm very happy. It was a great honor to be here, and I'm looking forward to come back. And it would be great to come back here and have further developments together with Zanzibar University. Thank you so much.
Naitwa Madam Deborah Elias Shija, ni mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar University, Faculty of Health and Allied Science. Nimebobea kwenye masuala ya public health, afya ya jamii. Tulikuwa hapa chuoni na ugeni kutoka BERN University Switzerland, ambao tumekuwa nao kwa takriban ya siku 5. Tulikuwa tunajadili zaidi masuala ya collaboration kati ya Zanzibar University na BERN University. Kwa kweli tumepata mwafaka na muda mzuri, tumejifunza vitu vingi, namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana kwenye swala la kufundisha kati ya wanafunzi wa Benini na wanafunzi wa Zanzibar University, na tumefikia mwafaka kwamba tutaanza kusaidiana au kucollaborate kwenye kufundisha. Walimu wa BERN University watafundisha wanafunzi wetu kwa njia ya online, lakini pia na sisi wakufunzi kutoka Zanzibar University tutafanya hivyo, lakini pia tutashirikiana kwenye masuala ya research, kwa sababu elimu bila utafiti hamwezi kukua. Kwa hiyo tumeongea, tumekubaliana kwamba tutashirikiana kwa ajili ya maendeleo ya chuo chetu, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya chuo chao. Na sisi kama walimu wa Zanzibar University tutawapa cooperation nzuri, tutashirikiana vizuri, tutaplay part yetu na tunaamini na wao wataplay part yao, ili mwisho wa siku huu mkutano wetu au hii workshop yetu iweze kuwa successful.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini mwisho tunaozungumzia ni wenye furaha, matumaini na matarajio katika utendaji wa kazi. Na mtu mwenye furaha na matumaini ni yule anayeondoka na kurudi tena. Hayo tumeyaona kupitia Zanzibar University, ambapo imekutana na wataalamu kutoka Switzerland kutoka katika chuo cha BERN University of Applied Science ili kubadilishana maarifa, weledi na utendaji wa kazi hasa katika taaluma ya uuguzi. Nikushukuru kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa shughuli hii mpaka mwisho kumalizika kwa safari hii ya taaluma. Sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kwaheri ya kuonana. Suhaila Bakari, ZU TV.